Karibuni vipenzi vyangu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika aina tatu ya mapishi ya dagaa. Haya mapishi ni matamu sana na kwa kuanza tunaenda kuanza pishi letu la kwanza kama ifuatavyo.
Pika dagaa za kurosti pamoja na viazi mviringo. Hili pishi ni tamu sana, usiache kutazama mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Na kama bado haujasubscribe, tafadhali naomba subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Kwa kuanza pishi letu nitaenda kutumia dagaa kama jinsi unavyoona, hao ni dagaa wa mafuta, nitaenda kuwachambua tu. Na baada ya hapo unaweza ukanyunyizia vinegar, mimi nitaenda kunyunyizia, ama unaweza ukaweka limau, ni wewe mwenyewe tu. Nitaenda kuchanganya vizuri. Na hii sio lazima, ni kama ukipenda, inasaidia kuondoa shombo ya dagaa. Baada hapo nitaenda kumenya viazi kama jinsi unavyoona, viazi vyangu ni vinne, na nitaenda kuvikata pia kwa vipande vidogo vidogo size ambayo wewe mwenyewe utapenda. Ningependa kujua unapikaje viazi na dagaa nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kujifunza pishi jingine la dagaa pamoja na viazi, roast ya dagaa na viazi. Kama jinsi unavyoona, hii ni baada ya kusafisha dagaa zangu na viazi viko tayari. Dagaa niliziwekea vinegar mwanzoni na tutaenda kukata pilipili hoho moja ambayo pia tutakatakata kama jinsi unavyoona kwa urefu refu. Pia nitakata kwa vipande vipande ili tunaweze kupata style ya cubes. Na baada hapo nitaenda kutumia vitunguu maji. Unaweza kutumia vingi kadri upendavyo, vichache ni wewe mwenyewe tu kulingana na mboga zako. Siwezi kukupatia size lakini haina shida yoyote. Na baada hapo nitaenda kutumia nyanya mbili ambazo pia nitaenda kuzipasua katikati na nitaenda kuzikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada hapo nitaenda kutumia karoti moja ambayo pia nitaenda kuikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Baada ya hapo nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kama jinsi unavyoona. Nitamimina mafuta kiasi ambayo ataweza kukaanga viazi vyangu pamoja na dagaa. Kwa kuanza nitaenda kuanza kwa kukaanga viazi kama jinsi unavyoona, nitaenda kuvikaanga na nitahakikisha mpaka vimeiva. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja majina na mahali mnakotokea katika video zingine zinazofuata. Andika jina lako na mahali unakotokea tuweze kusambaza upendo. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na baada hapo, kama jinsi unavyoona viazi viko tayari, na nitaenda kukaanga dagaa ambao hao dagaa nitakaanga mpaka pale watakapokuwa na rangi ya kahawia. Usisahau kusubscribe kwa mapishi mbalimbali. Namna ya kusubscribe katika video unaitazama mkono kwa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification itakayojitokeza ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Nitaendelea kukaanga mpaka pale dagaa watakapokuwa na rangi ya kahawia. Kama jinsi unavyoona tayari dagaa wako tayari. Nitaenda kuipua na nitaweka kwenye bakuli ama chombo chochote kile ambacho unaweza kutumia. Nitaenda kupunguza mafuta na nitaenda kuweka vitunguu. Nimepunguza mafuta kwani mwanzo yalikuwa ni mengi. Baada ya kuweka vitunguu nitakaanga tu, sitataka vitunguu vyangu viwe golden brown, nitataka tu vinyoe kidogo. Na baada hapo nitaenda kuweka karoti ambayo tayari tulikuwa tumeshaikwangua karoti moja kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi pale tu ninapokuwa na posti. Baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri kama jinsi unavyoona, na nitaenda kuweka pilipili hoho ambayo tayari nilikuwa nimeshakatakata kwa style ya cubes cubes. Nitaenda kuchanganya vizuri bila kusahau tangawizi pamoja na kitunguu saumu nilisaga kwa pamoja, nitaenda kuweka. Hii ni kwa ajili tu ya kunogeza pia dagaa zetu na kutoa shombo ya dagaa. Na baada hapo nitaenda kuweka nyanya ambazo tulikuwa tumeshakwangua, nyanya mbili, nitaenda kuchanganya ili iweze kuchanganyikana vizuri huku nikipika kwa moto wa kiasi kabisa. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada ya hapo nitaweka fish masala kijiko kimoja cha chakula kama jinsi unavyoona. Nitaweka curry powder robo kijiko cha chakula.
Mdarasini wa unga robo kijiko cha chakula, garam masala robo kijiko cha chakula. Tena kuchanganya vizuri na nitaweka turmeric powder ambayo ni bizari ya manjano, nitaweka paprika robo kijiko cha chakula. Na baada hapo nitaenda kumimina maji ambayo yataweza kutosha kuchemsha mchanganyiko wetu ili uweze kuchanganyikana vizuri, na maji hayo yabaki kwa ajili ya kuchanganya dagaa pamoja na viazi ambavyo tayari tuko tumeshakaanga. Guys, kuhusiana na viungo hivyo nilivyoweka garam masala, sijui paprika, unaweza usiweke ila ukaweka tu fish masala na dagaa zako zikawa tamu sana. Kwa haina haja ya kuweka viungo vingine kama utakuwa hauna, fish masala tu inatosha. Nitaenda kufunika sufuria na nitapika kwa dakika 2 na viungo vyangu vitakuwa tayari vimeshaiva. Nitaenda kuweka dagaa ambazo tayari tuko tumeshazikaanga. Na hii kuweka dagaa mwishoni ni kwa sababu ya kuacha dagaa zetu kuwa na ugumu fulani hivi, inakuwa na ladha nzuri mtu akitafuna mdomoni. Nitaenda kuchanganya vizuri. Nitahakikisha dagaa zangu zimechanganyikana vizuri na viungo vyangu na nitaenda kuweka nazi kwa ajili ya kunogeza pishi letu la leo. Nitaenda kuchanganya vizuri. Kama unahitaji supu unaweza ukaweka, au kama unahitaji supu unaweza ukaacha tu hivyo. Tena kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana, na baada hapo nitaenda kuweka viazi ambavyo tayari nilikuwa nimeshavikaanga. Nitaenda kuchanganya vizuri kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Hili pishi ni tamu sana, usiache kujaribu. Ni tamu, ni tamu, ni tamu, tamu sana. Naomba ujaribu afu urudi comment hapo chini. Usiache kucomment, kulike na kushare na wenzako ili waweze kujifunza pishi hili na mapishi mengine yatokayo Mapishi Food Life. Baada hapo tayari mboga zetu zimeshaiva. Nilikuambia kama unahitaji mchuzi unaweza ukaweka, lakini mimi sikuhitaji mchuzi. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama, mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asanteni sana kwa wale wote ambao mmetazama video hii. Asante kwa wewe unayetazama video hii. Asante kwa wale wote ambao wameisha subscribe katika YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe tafadhali naomba ufanye hivyo, usimalize kuangalia video kabla hujasubscribe.
Baada ya kumaliza pishi la kwanza, tunaingia kwenye pishi la pili ambalo pia ni tamu sana. Fuatilia kama ifuatavyo.
Pika nyanya chungu pamoja na dagaa yenye ladha tamu sana. Hili pishi ni tamu sana, usiache kuangalia mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na kwa kuanza, kama jinsi unavyoona, hizo ni nyanya chungu. Nitaenda kuzikata ncha kwa sababu hatuna kazi nayo katika pishi letu la leo. Na baada hapo nitaenda kupasua kwa vipande vidogo vidogo vya size. Na baada hapo nitaenda kuchambua kutoa uchafu pamoja na dagaa. Hao ni dagaa wa mafuta. Baada hapo nitaenda kukata pilipili hoho kwa urefu refu kama jinsi unavyoona. Nitatumia pilipili hoho moja. Pia nitaenda kutumia vitunguu maji kadri upendavyo, unaweza kutumia viwili, vitatu, ni wewe mwenyewe tu unavyopenda. Bila kusahau karoti ambayo pia tutaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Na pia nyanya nitaenda kupasua katikati kama jinsi unavyoona, na pia tutaenda kukwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo nitaenda kuweka mafuta jikoni kwenye sufuria kama jinsi unavyoona, na nitaanza kukaanga dagaa kama jinsi unavyoona, na nitahakikisha mpaka pale dagaa zitakapokuwa na rangi ya kahawia. Hakikisha zisiungulie, na nitaenda kuziepua kama jinsi unavyoona. Na baada hapo nitatumia mafuta yale yale, nitaweka vitunguu maji, nitaweka tangawizi pamoja na kitunguu saumu. Baada hapo nitaweka pilipili manga ambayo tayari nilikuwa nimeshaikatakata kama jinsi unavyoona. Na baada hapo nitaenda kuweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula ili uweze kuleta mchuzi mzito, uweze kuwa na tuweze kupata mchuzi mzito. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada hapo nitaenda kuweka karoti kama jinsi unavyoona ambazo tayari tulikuwa tumeshazikwangua. Na baada ya kuweka karoti nitaenda kuzichanganya vizuri kama jinsi unavyoona ili mchanganyiko wangu uweze kuchanganyikana vizuri. Pia tutaenda kuweka nyanya ambayo tulikuwa tumeshaikwangua pembeni. Tena kuchanganya mchanganyiko wetu vizuri.
Bila kusahau tutaenda kunogeza kwa fishi masala ambayo inaleta ladha nzuri sana ya samaki, na pia paprika robo kijiko cha chakula, mdarasini robo kijiko cha chakula. Tutaenda kuchanganya mchanganyiko vizuri kama jinsi unavyoona, mchanganyiko wetu uweze kunoga vizuri. Bila kusahau curry powder robo kijiko cha chakula, binzari ya manjano pia robo kijiko cha chakula, inaleta rangi nzuri kwenye mboga zetu. Na baada hapo nitaenda kuweka nyanya chungu ambazo tayari nilikuwa nimeshaziandaa, na tutaenda kuchanganya vizuri. Nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Nitaenda kuchanganya mchanganyiko vizuri ili uweze kuchanganyikana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video unaitazama mkono wako kulia, kwa chini kuna neno jekundu, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification itakayojitokeza ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunapost. Baada hapo nitaenda kuweka maji ambayo yataweza kutosha kupika hizo biringanya zetu kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia mapishi mbalimbali na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Na baada ya hapo nitaenda kufunika sufuria na nitapika hizo nyanya chungu mpaka pale zitakapokuwa zimeiva. Kama jinsi unavyoona tayari zimesha kuiva nyanya chungu. Ningependa kujua wewe unazihitaji nyumbani kwenu, mnazihitaji kikwenu? Hem, niandikie hapo chini niweze kujua majina mbalimbali ya nyanya chungu. Na baada hapo tutaenda kuongeza dagaa ambazo tayari tumeshazikaanga, bila kusahau nazi tutaenda kunogeza kwa mchuzi wetu, na tutaenda kuchanganya mchanganyiko wetu vizuri kama jinsi unavyoona ili uweze kukolea. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini tuweze kusambaza upendo katika video nyingine inayokuja kwa kuwataja majina na sehemu mnayotokea. Usiache kujaribu pishi hili kwani ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Na pia usisahau kucomment hapo chini nyanya chungu inaitwaje, wewe unahitaji katika mkoa wako nyanya chungu. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kujifunza majina mbalimbali ya nyanya chungu. Na pia usisahau kushare wenzako waweze kujifunza pishi hili na mapishi mengine ya Mapishi Food Life. Na usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia, kwa chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno. Pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe, na pia asante kwa wewe unayetazama video hii. Usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life.
Baada ya kumaliza pishi la pili, tunaingia pishi la tatu kama ifuatavyo. Hili pishi ni tamu sana na pia ninatumaini kwamba utaenda kuelimika kupitia mapishi haya. Fuatilia kama ifuatavyo.
Namna kupika dagaa wenye ladha tamu sana. Hili pishi ni tamu sana, usiache kutazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika, na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu, tutaenda kuanza kwa kuchambua dagaa, kutenganisha kati ya uchafu pamoja na dagaa. Hizi dagaa ni za mafuta guys, na pia dagaa sometimes zinakuwa na uchafu, hivyo hauna budi kutenganisha. Baada ya kutenganisha, tutaenda kusafisha kama jinsi unavyoona, na nitanyunyizia vinegar. Kama una limau pia unaweza ukatumia kunyunyizia. Baada hapo, katika pishi hili tutaenda kutumia pilipili hoho moja kama jinsi unavyoona, nitakata kwa urefu refu ili iweze tu kuleta muonekano mzuri katika dagaa zangu. Pia kitunguu maji kimoja, ama unaweza ukatumia zaidi kadri upendavyo. Na pia nitaenda kukatakata kawaida tu, bila kusahau nyanya mbili ambazo nitapasua katikati. Na baada hapo nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Pia tutatumia karoti moja au mbili kama utapenda, na pia yenyewe tutaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Na baada ya kukwangua karoti, nitainjika sufuria jikoni na nitamimina mafuta kiasi ambayo yatatosha kupika dagaa zetu kukaanga. Baada hapo nitaenda kuweka dagaa ambazo zimesafishwa na zimewekwa limao. Hata kama ukiamua unaweza kuweka chumvi pia, hakuna shida yoyote. Baada hapo nitaenda kunyunyizia chumvi zikiwa mbichi ili ziweze kukolea vizuri, na nitaendelea kukaanga kwa moto wa kiasi ili nisizibabue na ziweze kuiva mpaka ndani na kuwa ngumu. Ningependa kujua unapikaje dagaa nyumbani? Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine la mapishi ya dagaa. Pia kama bado haujasubscribe, tafadhali naomba ufanye hivyo, subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na nitaenda kukaanga dagaa zangu mpaka pale zitakapokuwa na rangi ya kahawia kama jinsi unavyoona, kwa moto kiasi ili tusizibabue.
Na baada hapo nitaenda kuepua na nitaweka kwenye bakuli kwa ajili ya kuendeleza mapishi mengine. Baada hapo tutaenda kuweka vitunguu maji kama jinsi unavyoona ambavyo tayari kwa tumesha vikatakata. Na tutaenda kuvikaanga tu. Baada hapo pia tutaweka tangawizi pamoja na kitunguu saumu ambazo tayari nilikuwa nimeshatwanga twanga pamoja kijiko kimoja cha chakula. Baada hapo pia tutaweka pilipili hoho ambazo tayari kwa tumeshakatakata kwa urefu urefu. Pia nitaweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula ili iweze kuleta supu yetu kuwa nzito. Baada hapo nitaenda kuweka nyanya ambazo tayari kwa tumeshakwangua, pia na karoti ambazo tayari kwa tumeshakwangua. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali pale tu tunapokuwa tunaposti. Baada hapo nitachanganya na nitaenda kuweka karanga za kusaga ambazo tayari tulikuwa tumeshaziandaa kijiko kimoja, au unaweza kuweka vijiko viwili kadri upendavyo na wingi wa mboga zako. Na nitaenda kuchanganya, hii inatusaidia supu yetu kuwa nzuri. Na pia nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Kumbuka tumeweka chumvi kwenye dagaa, hivyo hauna budi kuweka chumvi kiasi ili usizidishe chumvi katika viungo vyetu. Baada hapo nitaenda kuweka chicken masala. Chicken masala hii inanogeza pishi letu na tutaenda kulinogeza kwa chicken masala ambayo inaleta ladha nzuri sana kwenye dagaa na inaleta pia harufu nzuri na inaleta halisi ya dagaa. Na pia tutaenda kuweka tui la nazi kijiko kimoja ama vijiko viwili, inalingana na dagaa zako. Hili tui la nazi ni la kopo guys, zile za dukani. Kwa sina budi kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana, isikae upande mmoja kwani inakuwa nzito. Na baada hapo pia tutaweka maji kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na baada hapo nitaenda kufunika sufuria na nitapika kwa dakika 2, na hapo viungo vyangu vitakuwa tayari vimeshaiva. Nitafunua kama jinsi unavyoona, nitaweka chumvi kwani mwanzoni nilionja sikuona kama ina ladha nzuri. Na pia nitafunua, nitapitisha ili uweze kuchanganyikana vizuri kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kwa mapishi mbalimbali katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Baada hapo tutaenda kuweka dagaa kama jinsi unavyoona. Hao ni dagaa wale ambao tuliwakaanga mwanzoni pale kipindi tunaanza pishi letu. Baada hapo tutaenda kuchanganya vizuri pishi letu ili liweze kuchanganyikana vizuri. Kama jinsi unavyoona, hili pishi ni tamu sana guys. Hili pishi ni tamu na usiache kujaribu. Usiache kujaribu kwani pishi hili ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Usiache kucomment hapo chini, kulike na kushare na wenzako ili uweze kujifunza pishi hili na mapishi mengine yatokayo Mapishi Food Life. Pia usiache kucomment hapo chini, je, wewe unapikaje dagaa nyumbani? Bila kusahau, ningependa kujua unatazama wapi, unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu wa leo tunaenda kusambaza kwa Nabigira Hassani kutoka Burundi. Asante sana Nabigira Hassani kwa kupenda mapishi yetu, na pia asante sana kwa kucomment hapo chini. Pia kwa wale wote ambao hamja subscribe, tafadhali usiache kusubscribe, usisahau kusubscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unayotazama, mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Pia ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wamekuwa wakicomment katika video mbalimbali, na pia kwa wale wote ambao wamesha subscribe na kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kila siku, na bila kukusahau wewe unitazama video hii, asante sana. Na pia usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.